Harmonize amekuwa akiwakilisha vema sana katika platform kubwa kubwa duniani za kuuzia mziki. Harmonize amekuwa akiwashusha wasanii wakubwa ambao kwa kufikiria haraka haraka itakushangaza sana. Harmonize amekuwa akimshusha Diamond Platnumz, Mbosso, Alikiba na wengine wengi ambao wamekuwa wakifanya poa sana katika nchi ya Tanzania. Na sio Tanzania tu, hadi nje ya Tanzania. Na leo nitakupa ripoti ambayo imetolewa na moja kati ya platform kubwa sana ya mziki, ambapo Harmonize ameshika namba 1 katika listi ya wasanii watano wakubwa ndani ya Tanzania. Hii inamaanisha kwamba Harmonize amezidi kufanya poa sana katika nchi ya Tanzania. Katika listi ya wasanii watano wameandika hivi: top artist, yani wasanii ambao wanafanya poa sana katika nchi ya Tanzania. Namba 1 akiwa Harmonize, namba 2 akiwa Diamond Platnumz. Hii itakushangaza sana na hata mashabiki wa Diamond Platnumz imewakera sana baada ya Harmonize kushika namba 1 na baada ya kumshusha msanii Diamond Platnumz. Alafu Rayvanny namba 3, Mbosso namba 4, alafu Alikiba akiwa wa mwisho kabisa namba 5, kati ya wasanii watano ambao wanafanya poa sana hapa Tanzania. Haikuishia hapo, bado platform hiyo ya mziki ikaendelea pia kutoa listi ambayo ngoma zilizofanya poa sana. Ngoma ya kwanza ikiwa Outside ya msanii Harmonize, ya pili ikiwa For Your Love ya Mbosso, alafu jambo la kushangaza sana ni ngoma ambayo Rayvanny alishirikishwa na Maluna, inaitwa Tetema. Ngoma ambayo ilizaniwa kwamba itakuja kufanya mapinduzi makubwa sana na kushusha trending ya ngoma ya Harmonize ya Outside, lakini jambo hilo likawa tofauti kabisa. Ngoma ya nne ni ngoma ya Marioo Bia Tam, alafu ngoma ya tano ni ngoma ya Kusah I Wish. Hii inamaanisha kwamba mziki wa Harmonize unazidi kuwa mkubwa sana. Alafu ukiangalia ngoma mbili zimeingia katika listi ya ngoma ambazo zinafanya poa sana. Ngoma ya saba ni ngoma ya Harmonize, ngoma ya Mtaje, ngoma ambayo ilifanya poa sana katika wiki kadhaa zilizopita. Huku katika ranki ya artist wanaofanya poa sana ni namba 1 ni msanii Harmonize akiwa ameshikilia wiki 268 akiwa top number 1, alafu namba 2 akiwa msanii Diamond Platnumz. Hii ina maana kwamba kwa sasa msanii mkubwa katika nchi ya Tanzania ni msanii Harmonize, huku Diamond Platnumz akichukua nafasi ya pili baada ya msanii Harmonize. Watu wengi wameshangaa baada ya kuona ripoti hii kutoka katika platform kubwa sana ya mziki, huku akisema kwamba Harmonize amezidi kufanya mapinduzi makubwa baada ya kumshusha msanii Diamond Platnumz. Jambo la kushangaza zaidi ni baada ya watu hao kusema kwamba Diamond Platnumz amekuwa akimwachia sana msanii Rayvanny ili Rayvanny aweze kumpita msanii Harmonize, lakini jambo hilo likawa tofauti kabisa na kile ambacho kimedaiwa na kudhaniwa. Sasa msanii wa kwanza ni msanii Harmonize, huku namba 2 akishikiliwa Diamond Platnumz, namba 3 akishika Mbosso, 4 Rayvanny. Una maoni gani kwa kile ambacho kimetokezea? Na kuomba udrop comment yako chini. Thank you. Basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika channel yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook, Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo comment, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.